Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba. Leo nimefika nyumbani kwa TX Dulla. Mimi napenda kumuitaga Kipago kutokana na style tofauti tofauti ambazo anapita nazo katika tasnia nzima ya comedy. Kuna vitu vingi sana ambavyo kunabidi tuvifahamu kutoka kwa TX Dulla. Ilikuwaje mpaka sasa hivi ana shine nini, idea kibao, wana kibao ambao walikuwa nao, anawavuta mkono. Unasemaje? Mambo vipi ese?
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Naona mjini Dar es Salaam. Mjini ni mjini tu, uongo.
Mjini sio kidogo mpaka tunaanza kutakata na nini.
Unajua kuna weusi afu kuna weusi fulani kama chocolate hivi.
Wanasemaga si weusi. Wanajua wenyewe wataalamu, lakini kubwa zaidi kwamba mabadiliko yameanza kuonekana.
Yanaonekana. Okay. Wengi wangependa kufahamu kwanza TX Dulla, jina lake kamili ni nani na alizaliwa wapi, alisoma wapi, na harakati zote ambazo amepitia mpaka kufikia hapo.
Mi majina yale yale ya kitaalamu, naitwa Abdalla Njalamoto. Kuzaliwa naona Dodoma, nimesoma Dodoma, nimesoma Iringa, nimesoma Tanga, nimesoma na Moshi, nimemalizia.
Hivi ulisomea mambo ya ufundi?
Nimesomea ufundi, nimesoma shule moja Ifunda kama unaipata.
Ifunda. Okay.
Ifunda pale nilikuwa nachapa civil.
Okay.
Kwa hiyo nimetoka pale nikaenda advance Tanga Tech, nikachapa PCM. Lengo lile lile kuwa engineer. Lakini chuo ndo mambo yakabadilika, nikaenda kusomea ualimu wa hesabu na kemia. Kwa hiyo system ilibadilikia chuo, ila huku O level nilikuwa nawazawaza kama kuwa engineer na nini. Mtaa ukaamua nichekeshe.
Sasa chuo ukaamua kubadilisha mawazo ya kuwa engineer, ni wewe mwenyewe au baada ya kuona sasa kama soko linataka kukukataa?
System yani inaonekana nilikuwa na apply vyuo vya engineering. Alafu kwanza nilikuwa nataka kumechisha vitu kadhaa, kwanza kupata mkopo kwa ajili ya mabumu na nini na kila kitu. Alafu nipate engineering chuo. Alafu kusiwe na hela ya kuongezea. Unajua kuna ile mkopo unaopewa, kuna vyuo vingine kuna hela unajazia. Kwa hiyo vyuo hivyo sasa nilikosa. Zoezi pekee lilobaki kama unahitaji mkopo 100%, lakini pia utafiti na chuo maana yake education. Kwa hiyo nika select vyuo kadhaa education tu.
Ulifanikiwa kumaliza vyuo?
Chuo nimefanikiwa kumaliza, bachelor ninayo. Bachelor ya hesabu na kemia.
Sasa kwa vitu ulivyosomea, mbona ilikuwa ni tundu kabisa la kupenya kuingia kwenye system sasa serikali ikakutambua na mwisho wa mwezi ukawa unaokota
Ndo uhalisia, yani kuna wanasema kila jema lina baya lake, sio kila baya lina jema lake.
jeba lake.
Unaweza ukakosa ili upate zaidi. Kwa hiyo sina maana kwamba huku inawezekana nimepata zaidi, kwa sababu hatuwezi jua siku chache mbele nini kinaweza kikatokea. Kingine kikubwa, kuwa na kazi ya kudumu ni nzuri zaidi. Lakini sanaa pia kuna namna ukiifanya inakuwa tu kazi ya kudumu. Kwa hiyo sijawahi kujutia ni kuchelewa kupata ualimu, kupata shule. Kwa sababu pengine ndio imekuwa sababu ya kutafuta alternative na kuanza kuchekesha.
Kwa ulikaa mtaani bila kazi kwa muda au ulikaa kwa muda mchache sana kutokana na kitu ambacho umekisomea ukaingia pale TARURA?
Mimi sijakaa bila kazi wala sijawa na kazi, si ndio? Ni kwamba kulikuwa na alternative tu nyingi nyingi, yani kuna namna unaenda unachapa issue hii, unachapa issue hii, yani kutafuta alternative, kujitafuta.
Jitafute.
Lakini nachapa vyote hivyo, lakini tulikuwa tunafanya show ile comedy series. Tulikuwa na mwana mmoja hivi, tulianzaga na show moja ilikuwa inaitwa Domtown.
Yes, naikumbuka.
Hasa mambo pia ya kwendaga mpaka mwisho kwa sababu ya kupishana labda misingi, na ni positive way.
Mitazamo.
Kuna namna bwana mtu, kwa nini tusifanye show kila mwezi? Mwingine anaona kwa nini tusifanye show kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo tukaanzisha hiyo platform ya comedy series. Comedy series ndio tukawa tunachapa nayo. Unapiga mambo mengine lakini unarudi Mwisho wa mwezi unachapa content. Hivyo kwa ile ilisaidia pia kujifua. Baada ya kuja kupata nafasi huku Cheka Tu, nikawa sote na Lena, kwamba najua naanzia wapi naenda wapi naenda wapi. Ndio maana unakuta kila mwezi unakuwa na uwezo wa kujaribu kuja na concept nyingine kidogo tofauti.
Okay. Comedy Series ni kama sehemu ambayo ulikuwa unapita alafu ukawa unajifua sana na ukapata nafasi kabla ya kuingia Cheka Tu rasmi. Sasa hapa katikati zile show ambazo ulikuwa unazifanya, wengi walikuwa wanapenda vile vitu set, nyinyi mnaita set, jinsi ambavyo unapangilia.
Set.
Sasa ili kwa mara ya kwanza sasa unapanda, umefumua sasa seti yako moja, ilikuwaje na moment ilikuwa vipi?
Kwanza mimi namshukuru Mungu kwanza kwa sababu kila concept ambayo naichapaga mara nyingi kuna vitu navizidisha, inafikia hatua inakuwa inakumbukika. Mfano wewe unanitambua kama Kipago. Kuna watu wananitambua kama mjomba.
Mjomba.
Kuna watu wananitambua kama hapo kwenye stand up yule mtu wa Chang'ombe, ushanielewa? Kwa hayo yote hizo ni seti ambazo nilikuwa nikivaa inafikia hatua kama nabeba jina la seti ile, umeona. Kingine wakishanipa jina mimi ndo naangalia namna ya kuliacha. Yaani ukishaniita Kipago mara mbili mara tatu natafuta concept nyingine ambayo itakufanya uchenji mtazamo.
Jina.
Sasa hiyo ndo inatakiwa. Tofauti na ningeitwa Kipago mwaka juzi, mwaka huu tena Kipago, mwakani tena Kipago, unakuta watu wanaweza wakachoka.
Mwaka huu tena Kipago kwenye koko pale pale.
Kuna watu walikuwa wananiita mzee wa ushauri, ushaelewa? Lakini walipomaliza tu kuniita nikaona pa kukimbia hapa. Kuna watu walikuwa wananiita ni mzee wa kuota zile ndoto, si. Kwa hiyo ukiangalia kwenye nje ya stand up kuna watu wananitambua kivingine kabisa, lakini pia kwenye stand up kuna watu wanafahamu tena upande mwingine kwenye mambo yale nikilewa mniache, zile za simu, kwenye ubishi, umeniona?
Umeniona wapi? Okay.
Kuna zile si za tattoo, kuchora chora tattoo.
Inawezekana zile za unasema umeniona, mbona mimi siko hapo, niko sehemu fulani. Inawezekana ilikuwa ni moja kati ya safari yako rasmi sasa ya kuingia Cheka Tu na Tanzania ikaanza kukufahamu. Nahisi ni vile au?
Nikilewa mniache, nikilewa mniache ni concept ambayo yaani ziliungana. Kuna concept ya kwanza ambayo naikumbuka ilikuwa ile ya kuonesha maskini analalaje, sijui nini analalaje, au mdada kwenye bodaboda anakaaje. Zile zilianzaga kuondoka zenyewe. Nadhani muunganiko wa kutoka kwenye zile kuja kwenye ubishi, kuja kwenye nikilewa mniache, ndo zikafanya pia nikilewa mniache iwe bora zaidi.
Okay.
Kwa hiyo nikapata nafasi humo humo.
Okay. Safari ya Cheka Tu ilikuwaje? Unakutana na Koi, mambo yamekuwa swadakta pale nini, njia ilikuwaje mpaka ukafika pale?
Mi kwanza walikuwa wananifahamu way back, nishaendaga kipindi cha nyuma kidogo kujaribu, lakini naonaga kwenye search, lakini pia before search.
Ile wakati ana search ile.
Kwa hiyo nilivyoenda pale sikuwa mgeni sana, kwa sababu wote nilikuwa nao aware. Kingine tu nilivyohakikisha nimepewa nafasi, ilibidi nihakikishe kwamba bwana, nafasi ukiipata pia sio ya kuifanya kuichezea. Kwa hiyo nilikabia juu. Nadhani show ya kwanza ilileta impact sana, sababu show ya kwanza ya Dando nilichapa ile concept ya mjomba ile Dula sikutaji, iliondoka sana, yani ina millions of views kote ambako imepostiwa. Yani hata nikiiposti tena leo still watu wanaendeleaga kuienjoy. Kwa hiyo ni moja ya concept, yani kama msanii unasema ni hit song lile.
Okay, sawa. Hivi comedians wa stand up comedy ni tofauti na wale wa maigizo, yani ambao wenyewe lazima wakae mbele ya kamera ndo wachekeshe, lakini pia anayekaa mbele ya kamera kuchekesha hawezi akapiga stand up comedy, yani ni sasa ile ya live ile, hiyo ipo hiyo.
Ni uhalisia, stand up ni ngumu kuliko comedy zingine zote. Kwa sababu stand up pale huwezi ukaedit.
Kwa hiyo ndo maana comedians wengine wa mitandaoni kufanya stand up ni ngumu, lakini mtu wa stand up anaweza akafanya hizo short clips.
Okay.
Lakini mimi ni mtu ambaye nimekuwa nafanya zote hizo. Nafanya za Instagram short za dakika fupi, nafanya za YouTube zile kama hiyo sijawahi kudanganya. Nafanya stand up. Kwa almost vyote, na saizi naimba. Ushasikia kama ngoma ila ukilewa usichate.
Hivi sijawahi kudanganya, ile content inawezekana ishawahi kukutokea wewe au rafiki yako au imekuwaje? Maanake ni content fulani hivi ambayo kuna kiuhalisia hivi ndani yake.
Sure, watu wanapenda sana uhalisia. Yaani watu wako addicted sana na vitu ambavyo vina wazunguka kila siku. Kwa kwenye sijawahi kudanganya, concept ni nyingi sana ni uhalisia. Ni kwamba kuna mshikaji ana matukio mengi, na washikaji hao wapo. Unakuta kuna mtu yaani akishampata demu ndo anaanza kumtafuta demu mwingine. Yaani yeye anakuwa, yaani mademu ndo kipaumbele. Kwa kuna mule kuna muhusika kama Madirisha. Madirisha ni mwana ambaye kuna wale wana wanasupport upande wa mapenzi kuliko upande mwingine wowote. Ukimwambia unaumwa utakufa mwenyewe, ila ukimwambia bwana hebu nigee buku nikachukua makaratasi mtoto kafika, yuko lazi ya kope. Kwa bora asile wewe ufanye mapenzi.
Akusaidie. Ile kuingia studio sasa na kurekodi nyimbo, ukilewa usichate, ile ni mtu ambaye kuna mtu alikusukuma, bwana hebu ingia, hebu tengeneza hii ngoma, au kwa sababu upo karibu na Chadi Talent pale naye alishiriki katika kukushinikiza wewe ufanye, au mwenyewe tu kaamua kwamba da, hebu ngoja nitengeneze hii kitu enda itaniboost. Na vipi imekuboost kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Kwanza kwa idea ya nyimbo ilianzia kwenye ile ile idea ya kawaida nilipokuwa nasema bwana ukilewa usichate, natoa maelekezo, kuna nikatoa t-shirt ile, akanipigia Dakota simu, bwana nimeona dude hili ukilewa usichate naweza tukatengeneza kitu.
Usichate.
Nikamwambia nipe kionjo kidogo. Kweli bwana. Akatoa kionjo ile ile verse ya kwanza ile ya kufiwa. Kwa nikaona mbona likitu. Nikamwambia tena bila kuchelewa, nadhani tumeongea leo, kesho yake jioni tukaenda kuirekodi. Kamstua Chadi naye akachapa mule verse, tukaenda kurekodi. Baada ya siku moja tena tukaanza harakati za video, tukashoot. Kwa almost a week tukawa tumemaliza kila kitu. Alafu nilikuwa na show Mbeya, nadhani baada ya kutoka Mbeya, nimeenda Mbeya tushamaliza kushoot. Yaani na nilichelewa kwenda kwa sababu ya kushoot ile video.
Kushoot.
Kwa hiyo nilimaliza kushoot video, nikaenda kwenye show Mbeya. Nimemaliza show Mbeya, narudi video ishamaliza kueditiwa, hatuna haja ya kuchelewa.
Mkaachia.
Watu wamepokea kupita maelezo.
Hii inaongeza ladha fulani hivi kwenye sanaa, eh?
Kabisa. Hamna kitu kizuri kama ufanye kitu watu wakipokee, na ili wakipokee pia kiwe na kauzuri, ili usitengeneze lawama kwamba watu hawataki vitu vyako.
Okay. Kwa na t-shirt zinatembea juu kwa juu, yani wimbo na t-shirt zinatembea.
Na t-shirt zipo, t-shirt zipo kama ukiangalia pale, ukiona post yoyote nimevaa t-shirt ile, kuna tags za mtu ambaye unaweza ukazipata pale. Kwa t-shirt zipo.
Zile kwa mwezi zimeingiza kwa ule mwezi ule wa kwanza ule imeingiza kiasi gani?
Kwa mwezi wa kwanza hela ni nyingi. Sasa tena Watanzania ukianza kuwatajia tajia namba, kuna muda wanaweza wakaona da, kwa hiyo shughuli yote ndo kapata 20,000.
Inaonekana kama uongo eti.
Inaonekana kama uongo. Unajua hela hata kama ndogo vipi, wewe ukiichukulia positive inakuwa kubwa.
Kwa kubwa, okay.
Kuna watu wanapata hela nyingi la hawafanyi chochote, ila kuna watu wanapata hela ndogo lakini zenye impact. Kwa hiyo t-shirts kwanza, lingine t-shirt zenyewe watu wanazikubali. Yaani ukiwa na ile t-shirt ya ukilewa usichati, watu wanastuka. Yaani wanaona umewezeje. Yaani sio jambo la kawaida. Yaani ni mali fulani adimu. Kwa hiyo pia kutengeneza ule uadimu, unatengeneza kitu tofauti na zile zikiwa zimefanyaje, Zimetapakaa, yani mtu akivaa anajisikia aibu. Lakini ukilewa usichati mtu anavaa, yani unaona watu wanakuzingatia. Yani mtu akiona, da, mshikaji katoa wapi? Kwanza kuna hiyo, tunauza kama bangi.
Unyama sana.
Kisiri siri.
Unyama sana. Sasa hivi unakutana na akina Koi, unakutana na akina Eliudi, akina Steve Mweusi. Hii combination ambayo iko hapa, unaona stand up comedy inaelekea wapi?
Stand up, yani stand up kwa saizi mimi naona tupo wakati mzuri sana ambao sio wa kucheza cheza tena. Watu kwanza washaipokea kwa sababu stand up ni moja kati ya burudani ambayo mtu atoki kaumia, ushanielewa? Yani kufika kwenye venue, kucheka na kuondoka. Yani hamna zile kukuruka kala. Kwa burudani fulani hivi unakuja wewe, mtoto wako, mzee wako na wote mnacheka, mmerelax.
Okay.
Hakuna lugha zile za ovyo na nini. Kwa muitikio mimi nimekuja kushuhudia kwenye hii country tour, kwa sababu tumeenda Mbeya watu wamejaa, Dodoma kama ulivyoona watu wamejaa, tunarudi Mbeya nini, tunarudi Dar kule watu wanajaa. Umeona? Inafikia hatua tunaanza kupata mawazo ya kufanyia show kwenye viwanja.
Ya mpira.
Viwanja vya mpira.
Benjamin Mkapa.
Nadhani tujipe siku kadhaa tu kabisa, kwa sababu watu saizi hata stand up comedian wenyewe wanakuwa wanapendwa.
Benjamin Mkapa bwana.
Na ukimwangalia mtu kama Eliudi, ukimwangalia mtu kama Leonardo, ukimwangalia Mtumishi, ukimwangalia Chat Talent, Ndalo, umeelewa? Mtu akipanda unaona kabisa watu wanamsubiri. Kwa hiyo ikifikia hatua hiyo, baada ya muda fulani tunajaza viwanja.
Unajua kuna wazazi hawaaminiki sana kwenye masuala ya sanaa, yani. Kuta mtoto wao anajua kabisa kwamba huyu ana uwezo wa kufanya kitu, lakini mzazi anaona kwamba hapana bwana, huku hamna, usiende, hebu nenda huko. Pia tumeshuhudia kwa wasanii wengi ambao wametangulia, anakuambia da, mama mimi alikuwa hataki nifanye hivi, lakini ubishi ubishi wangu tu, lakini pia sasa hivi mama ana enjoy matunda yangu. Vipi kwako?
Mimi wazazi wana bless kwa sababu wazazi wako busy sana na harakati zao. Ukiwaambia tu bwana kuna sehemu niko afu naona positive. Yani wanakupa blessings zote. Hawana hata mambo mengi. Yani hamna zile sijui usifanye hichi usifanye hichi. Wako positive sana, yani wanaamini kwenye upande huo, ukisema chanya basi wanakupa go ahead.
Kuna siku ulishakuja nao kwenye show watambulisha.
Kuna siku bi mkubwa alikuja pale, ilikuwa comedy series ile. Nadhani hata mbele mbele hivi kuna siku nitampandisha pale pia.
Alipotoka pale kwambiaje?
Alienjoy, yani aliona kama love hii anapewa kijana wangu. It's a big thing. Yeye mwenyewe si uliona siku alikuwa kachangamka, mixa kucheza nini.
Akachangamka akasema mjomba alikuwepo.
Mjomba nini upo. Kwa hiyo unaona watu wako supportive of course. Yeah.
Watu wanaishi kwa comedy, maisha yanaendelea, unajua. Iko hiyo uongo.
Ni uhalisia kwa sababu hatuna kazi nyingine yoyote zaidi ya kuchekesha, na ndo kama hivi unavyoona.
Na mnashine town. Na push mandinga nini.
Magari bado, magari bado, ila soon, kwa sababu impacts ndo hizo.
Lakini kwenye timu yako si kuna wapo ambao wanasukuma mikoko kupitia comedy?
Kwenye timu yangu bado.
Hata watu ambao unashirikiana nao kina Ndalo, kina Eliud.
Comedians saizi wako vizuri. Si unaona kina Steve Mweusi, Usafiri anao, sio kina Klamu, kina Ndalo, wote wako vizuri. Na of course tuwape muda hata hao wengine. Mimi naona kama miaka hii miwili mitatu ni miaka ya comedians pia kufanya mabadiliko makubwa sana.
Okay.
Upande wa sanaa, lakini upande wa lifestyle.
Okay. Sasa hivi kuna watu wamekuja pia na matamthilia. Tumchukulie kama Lamata na watu wengine wengine. Eliud namuonaga. Vipi kwako TX, na utakuja ukipata mashavu hayo utaingia pia kule kwenye majua kali huko ya wapi watu tukuone?
Mimi sijapata simu tu, ila nikipata simu manake anytime. Anytime nafika na hamna kinachokuwa kinashindikana.
Okay.
Kwa hiyo cha muhimu ni simu tu. Nikipata simu mara moja nafika.
Okay.
Kwa sababu tamthilia si ndio vitu ambavyo vinatukuza.
Okay. Sawa. Tuzungumzie sasa show ya jana.
Show ya jana bwana, nadhani mwenyewe ukutarajia. Sema ukweli wako. Yes.
Kwa jana mimi mwenyewe sikutarajia.
Eh.
Kwanza watu wamefika kwa wakati, sawa, watu wamejaa, ushanielewa.
Mm. Mm. Mm.
Na kingine labda nikuulize show yangu ilikuwaje, kwa sababu unajua kujiassess pia.
Mm. Ah,
Mi lazima nijikubali.
wewe ukijikubali basi na sisi tunakukubali.
Basi swali imeisha. Kwa hiyo ni show kubwa, kina mtumishi, kina Chad na wenyewe hawajauangusha mkoa.
Umeona? Eh. Jamaa Koi alivyoshuka, alivyoona ile nyome alivyoshuka, alikwambiaje? Kwa sababu wewe ni kama jasiri muongoza njia.
Alikubali, alisema bwana comedy na kitu.
Mm.
Aliongea Kiingereza fulani hivi sikumbuki vizuri, lakini kilikuwa cha kuappreciate kwamba oya tuna move.
Mm. Dodoma amempata mtu pia anaenda kuwakilisha Cheka Tu.
Tungi ile sharai sasa kama chakula.
Eh.
Kwa hiyo ni kila siku lazima tuhakikishe.
Okay. Watu wanapenda kujua TX, siri ya wewe kila kukicha unazidi kufanya vizuri, yani kila kukicha unazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo mwenyewe anasema yani moja kati ya watu ambao sasa hivi wapo kwenye mainstream ni moja wapo na TX. Nini sababu?
Sababu ndio hiyo hiyo, yaani kuheshimu kila mtu, bidii zile, pia kumtanguliza Mungu kwenye kila harakati, na vingine vyote vinakuwa vinawezekana.
Okay. TX, unajua ukishakuwa maarufu bwana, umaarufu unakuja na vitu vingi kweli yani. Vipi mtaani ile watoto TX nini? Ipo hiyo.
Hizo zipo, yani umaarufu kama ulivyosema wewe, yani kuna watu wanaodefine tofauti na nini.
Mm.
Lakini mimi nauchukuliaga positive tu. Kingine watu wanasisitiza sana kujibrand.
Mm.
Ila branding inatakiwa always iendane na uchumi.
Na uchumi.
Yaani usije ukaanza kuforce kutembelea gari kati kianzio una kwa mimi huwaga sifikii huko. Ndio maana mimi unaweza kukuta watu wanaweza wakanikuta natembea, wanakuwa wanashangaa huyu TX ni nani?
Dai.
Ila hamna neno. Sasa kama hujafikia hatua ya kuanza kutembelea usafiri au ku request, usijisumbue, panda daladala.
Mm. Yeah, of course, of course. Ile pikipiki yako bado ipo hiyo? Tuliona posti nyingi sana za kwenda China nini. Na tunafahamu ukishatoka tu nje ya Tanzania, ukishaingia kule, watu wengi wanaamini kwamba ukienda kufanya show nje ya nchi, hata maokoto yake kule yanakuwa heavy. Dili ya kule ilikuwaje? Inawezekana hiyo ndo dili ambayo ilikupa mtonyo mrefu au ilikuwaje?
Cha kwanza ambacho nilikuwa addicted ni experience. Yaani kuna ile mimi sikuangalia chochote kwanza kwamba bwana hamna hela kubwa wala ndogo, inategemea na wewe unaipa thamani gani.
Yes, yes.
Ushanielewa? 10,000 kuna mtu mwingine anakula kwa siku, lakini 10,000 kuna mtu mwingine analipwa kwa siku.
Mm.
Umeona, ili akafanyie mambo yote, yani ku familia na nini. Kwa hiyo kwenye issue ya dili la hela nyingi, madili mengi tu yanakuwa yanakuja, lakini nahisi itafikia tu dili la kupata hela nyingi. Cha muhimu kuendelea kusisitizia kwenye upande wa kazi, content kali ambazo zinaendana na maisha yetu ya kila siku.
Okay.
Makampuni yapo kwa ajili yetu na sisi ndo watu ambao tunatakiwa tuyatangaze. Kwa hiyo nadhani ndo tunakoelekea.
Okay.
Mimi nahisi pia ndo nitakuwa comedian muda sio mrefu wa kwanza kusign deal kubwa, na nikisign deal linaloeleweka, sitaacha kupiga kelele.
Eh. Ah.
Lazima tu nitasema bwana, kuna dili fulani nimepata limefanya 1 2 3, alafu mimi napendaga dili lifanye kitu, yani kitu extra.
Mm. Okay.
Dili limenunua gari, dili limejenga nyumba, dili limenunua viwanja vitatu vinne.
Dili imejenga nyumba. Eh. Okay. Nakubali. Ile ya China ile hivi ilikuwa ni ulipiga show ya siku moja, ilikuwa ni
Sijajua sasa wewe una experience gani na stand up. Ni kama unavyoonaga tu bwana, niko Mwanza. Ni kama ile tuko Mbeya. Yaani kama tu ilivyokuwa jana tuna show.
na ile alikuita diaspora au kuna mdoni tu ambaye akasema huyu jamaa.
Sasa kwenye mataifa yoyote ndio maana unaona kuna mabalozi. Yaani wale mabalozi wanahakikisha mtu wa taifa hilo ana uwezo wa kuishi kule. Sawa. Kwa wale wanaoishi kule, kuna hadi timu ya Tanzania China ambayo inacheza mpira na nini.
Mm. Eh.
Kwa hiyo kwamba Watanzania wapo.
Mm.
Kuna watu wanaishi China tu kama swaswa.
Kwa sababu watu walikuwa wanauliza kwamba unaenda kuchekesha Wachina.
Wabongo.
Kweli, kuna comments.
Wabongo au kama kuna Mchina basi awe anajua Kiswahili, kwa sababu mimi nisingeweza kuswitch lugha, yani niache kama mjomba usiwe na wasiwasi, nianze kusema eti uncle don't worry, unaweza ukajichekesha.
Nakubali, nakubali, nakubali.
Kwa hiyo ni Kiswahili vile vile, kama Mondi tu akienda kuimba huko Canada wapi, hata sema tu Simba la
Dangote. Hivi simu ya kufanya kazi na bado ye serikali, yani hata Mama Samia akasema hebu tumpigie huyu aje kwenye tamasha langu afanye kitu.
Tunazisubiri sana, tunazisubiri sana na kwa hamu. Ukishafanya kazi na serikali unakuwa uko sehemu salama pia. Kwanza unakuwa tayari uko verified, mtu official. Kwa tukitokea tumepata wito huo, tutaupokea in a very positive way, yani kwa mikono miwili.
Naweza siku usilale man.
Au utalala, lakini lile jambo litakuwa ni moja kati ya jambo ambalo linazunguka kichwani.
Okay. Sawa. Na wanawashika mkono serikali kwenye harakati zenu za comedy.
Serikali kuacha tu wewe ufanye vitu kwa amani ni moja ya support. Kuna watu wanapitia wakati mgumu kwenye kila kitu, ila kwa Tanzania naona still ukisema wewe unataka kutoa content ya kuisumbua serikali unakuwa unaonekana kidogo una matatizo. Kwa sababu at least wanafahamu tunachofanya, lakini pia wanasupport. Kuna comments mpaka za waheshimiwa, unaona kabisa wamependa. Mfano ngoma kama Ukilewa Usichati.
Usichache. Lile muda limeenda mwanangu.
Dude limeenda sana sana. Ana uzuri wa vitu vizuri yani.
Njo.
Wewe unahangaika tu huku nje ya box. Ila ukiwapa Watanzania kama ulitulia, wanaona kabisa huyu alitulia.
Wanaishi nalo. Tusubiri pia, sijai kudanganya.
Sijai kudanganya, tusubirie, lakini pia
Hapo mjomba mbona kama ina sound.
sijai kudanganya, lakini pia kuna dude lina unasema ni nyimbo. Nyimbo nilikuwa na mpango wa kutoa EP mwaka jana, lakini nikaona mapema sana, ngoja niendelee na vitu vingine.
Okay.
Kwa nataka nitoe EP mwaka jana, ngoma zile za concept zote ile. Ukilewa nini, nikilewa mniache, naacha pombe, ushauri na za 93 ilikuwa.
Niache.
Nilikuwa nataka nitolee ngoma zote.
Ile ushauri hauwezi ukairudia ile hata ki seti kimoja au ndio ishapita.
Ushauri unausikia katika njia tofauti. Yaani kuna kitu unaweza ukaona kama sio ushauri ila ni ushauri, yani kuna namna unaweza ukadraft vitu.
Ni ushauri. Of course.
Kwa
Na kama hiyo kilewa usichati, hiyo ni ushauri.
kama ukilewa usichati ni ushauri ule. Lakini sasa mpaka uwe na jicho lingine ndio unaona ushauri.
Jicho la tatu. Sawa. Bwana, sisi tumemalizana na TX Dulla. Mimi napenda kumuita Kipago. Watu wengi wanamfuatilia, watu wengi wanamtazama. Jana alikuwa na show pale, mmeona kitu ambacho alichokifanya. Kubwa zaidi ni kuendelea kusupport kile kizuri ambacho kila mtu, kila msanii anakifanya. TX Dulla huyo hapa, mumpokee. Hivi YouTube yako na Instagram
YouTube, yaani mimi mtandao wote andika tu TX Dulla.
Dulla.
Kwa usiweke makorokoro, iwe Twitter, iwe Facebook, iwe
Na mtu akitaka sasa kukupigia issue ya deal, anakupigia mwenyewe direct au kuna management inayohusika
iko pale ukiingia kwenye bio
ya Instagram?
ya Instagram wewe kuna namba unaona pale.
Okay. Makoto lazima apitie kwa manager. Sasa manager nao ana mambo mengi.
Mameneja so, sijajua sasa kwa wengine.
Poa basi. Hivi ndivyo ambavyo tumemaliza na Dulla TX. Pitia pale katika platform zake, amekwambia anaitwa TX Dulla. Unampata kila kitu. Usiache kusubscribe. Mimi ni Fadhili Komba, nyuma ya kamera ni D Time.